Asante, asante DJ, asante. Twende, onyesha rais, onyesha rais, onyesha rais, onyesha rais na makamu wake, onyesha rais, onyeshe, twende.
Ikibamba sana basi pull it up.
Twende.
Leta cheza doba once from the top.
Hey.
Donjo, donjo maber, donjo maber.
Hey.
Kisha speaker we mash it up.
Hey.
Fire, we light it up.
Wapi nduru ya rais wewe? Wapi nduru ya rais wewe?
Tuko tao CBD wanadhani CBD yes, lakini
Twende. Hey. Huyu rais ni fire. Huyu rais ni fire.
Na ni
Angalia profesa. Angalia profesa.
Mdomo ni kube.
Hey!
Mwaki napenda na wote
Hey! Pulo, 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 DJ, pulo, DJ, pulo, DJ, pulo, DJ. Asante.
Tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them. Wale tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them, wale ambao wamemaliza form 4 ama hata standard 8 ama standard 7 ama form 2, hawana certificate yoyote, hawajaenda course mahali popote. Sisi tunataka tuwasaidie hawa, tuwasaidie waende wafanye hiyo course wanataka, na tuwalipie na tuhakikisha kwamba wamepita, na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa? Na kila mwezi yule ambaye tumeidentify tutampatia 6,000 kila mwezi aweze kwenda nyumbani na kurudi mpaka amalize course, na tutamlipia hiyo course na tutamlipia certificate. Kwa hivyo we are looking, na mimi nasema hapa vile we have identified these young people, we are want to identify the next cohort ambayo watakuwa ni watu tutawapatia training na tutahakikisha kwamba tunawalipia ili hata na wao kwa leo wanaweza kuwa hawana certificate, lakini itakuwa ni jukumu letu kama serikali tuhakikishe ya kwamba tumewalipia gharama ya kuwa na training na gharama ya kupatia certificate, na hiyo certificate watapata kupitia mpango yetu. They will pay nothing. The government of Kenya is going to pay everything.
Thank you very much. Ya kwanza mimi nichukue nafasi hii.
Historically speaking, has never been recognized kwa sababu hii mradi wa Nyota imeanza kudeclare kutafuta MCA na pesa ya Nyota. Tafadhali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi niko tufilisishe vijana zetu. Kazi ni kujituma, kama hiyo ndio ni
Ndio maana Your Excellency, in your own ultimate wisdom, wewe
Na wananchi, hamjambo. Your Excellency, ninakushukuru kwa sababu ya kuangalia vijana wetu.
Serikali kuhakikisha vijana wa Kenya, lakini mbali na hivyo wewe ume and therefore Your Excellency, the narrative before your leadership.
Na hapa kwa Nyota tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Hapa bara la Afrika. Wale wanatushinda tu kidogo ni Waingereza peke yao. No Kenyan is left behind. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Hebu nione simu, nione simu, nione simu, nione simu, nione simu. Ideas hata hii
The sense that tulisema hatutaki kijana wote wale wako, nimesema simu, mnanisalimia na simu. Hapo ndio benki yenu mtapata pesa.
Karibishe PS Susan Mang'eni ambaye
Waziri wa michezo na masuala ya vijana. Hiyo si oye ya kuitisha pesa. Vijana oye! 159 young people, so walikuwa wanasema ni scam. Sasa hivi wanasema ni scam. Tuko na katibu ya masuala ya
safari ya uchumi. Your Excellency,
tuko na PS ya masuala.
In the last 3 years, we have made the most consequential changes and reform in our education system. Number one, ile program ambayo ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba tufanye competence-based education, which was the right decision that was made. Hiyo program ilikuwa na matatizo, haikukuwa na walimu ya kutosha, haikukuwa na pesa ya kutosha, na watu hawakuelewa funding itaendeshwa namna gani. Mimi nataka niwaeleze, in the last 3 years, because education is important, we cannot develop this country without educating our citizenry. Sababu hiyo tumeongeza pesa kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 ya kusomesha watoto wetu. Tumelainisha ile CBC ilikuwa inasumbua wananchi, wazazi pamoja na stakeholders wengine wakiwemo wanafunzi. Tumeilainisha vizuri. Transition ya primary school to junior school tumeifanya na taratibu tumeweka sawa sawa. Transition ya kutoka junior school mpaka secondary school tunakamilisha this month, kwa sababu elimu ni muhimu. Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana, they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani, na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Vijana hoye! Kwa vijana wetu wa Kenya, you have the greatest opportunity. You are at the center of the plan that we have. Na ndio sababu hiyo we are investing in education. We are investing in making sure that we create jobs. Jobs in the affordable housing program, jobs in the digital jobs program, jobs in the export of labor program, and jobs in this Nyota program, where we are empowering young people with finances and with skills for them to be able to contribute meaningfully to the growth of our nation. Vijana, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Duniani hii mambo ni kujituma, my friend. Mambo ni kujituma. Hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani. Hakuna nafasi itakuja kutoa kwako. Wewe lazima ukanyage, wewe lazima upige simu, wewe lazima utume SMS, wewe ujitume ndio tuweze kuendelea na wewe pamoja. Vijana hoye! Vijana hoye! Tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them, wale ambao wamemaliza form 4 ama hata standard 8 ama standard 7 ama form 2, hawana certificate yoyote, hawajaenda course mahali popote. Sisi tunataka tuwasaidie hawa, tuwasaidie waende wafanye hiyo course wanataka, na tuwalipie na tuhakikisha kwamba wamepita, na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa? Na kila mwezi yule ambaye tumeidentify tutampatia 6,000 kila mwezi aweze kwenda nyumbani na kurudi mpaka amalize course, na tutamlipia hiyo course na tutamlipia certificate. Kwa hivyo we are looking, na mimi nasema hapa vile we have identified these young people, we are want to identify the next cohort ambayo watakuwa ni watu tutawapatia training na tutahakikisha kwamba tunawalipia ili hata na wao kwa leo wanaweza kuwa hawana certificate, lakini itakuwa ni jukumu letu kama serikali tuhakikishe ya kwamba tumewalipia gharama ya kuwa na training na gharama ya kupatia certificate, na hiyo certificate watapata kupitia mpango yetu. They will pay nothing, the government of Kenya is going to pay everything. Kuna vijana wengi ambao wamefanya kazi, pengine ni plumber, pengine ni electrician, pengine ni tailor, lakini hakupata nafasi ya kwenda college, hana certificate, hana stakabadhi yoyote. Sisi tumesema tunatafuta vijana kama hawa. If you have friends, If you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate. We want to support them. We want to look for them. Sisi tutawalipia ile examination ambayo watafanyiwa, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumuwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind.
Vijana oye! Hebu tuseme na nguvu, vijana oye! Samburu oye! Laikipia oye! Isiolo oye! Marsabit oye! Your Excellency, ile Mungu amekuongelesha, ile Mungu amekuongelesha ukafikiria kupea hii vijana wetu pesa ya biashara, mi nataka kushukuru hiyo Mungu na wewe pamoja, Mungu akubariki. There is no program that is so impactful kama hii program ya hii vijana saa hii umefanya. Na mi najua hii vijana wataenda kufanya biashara, watasaidiana na wewe na hii nchi yetu itaendelea mbele. The fact that hakuna president ingine tangu uhuru, hiyo ni muhimu. Iko president ya kwanza Jomo Kenyatta, president ya pili anaitwa nani? Moi, president ya tatu Kibaki, president ya nne Uhuru, president ya tano yetu anaitwa William Samoei Ruto, ndio amefikiria vitu.
Baada ya kusomesha wananchi, pia lazima tuwapange na ajira, na tuwapange baada ya mtu kutoka standard 8 ama form 4 ama college ama university. We equally must have a plan because we are spending close to 700 billion shillings every year. We must also think and we must have a plan on what happens to our young people when they come out of school, they come out of college, when they come out of university. And that is why, as the government of Kenya, under my administration, we have designed pathways for creating real, deliberate, intentional jobs for young people in our nation. Zamani walikuwa wanaongea tu mambo ya kupatikana kwa nafasi za ajira generally. Today we are not talking generalities because you cannot create jobs if you are not intentional. You cannot create jobs if you are not deliberate. And that is why we have designed pathways. Kizungumza hapa na nyinyi, this is one of the pathways of empowering and giving opportunities to the young people of our nation. Nyinyi mnanielewa jameni?
Your Excellency, Kenya as a country is a blessed country. Wakati nchi nyingine duniani ziko na tatizo kubwa kwamba populations zao kubwa, bigger percentages of their population is aging. Your Excellency, Kenya as a country enjoys over 70% being people under 35. Na ndiyo maana, Your Excellency, wewe mwenyewe uliona kwamba we cannot improve the economy of the country entirely if we exclude the ability and the empowerment of the young people. Ndio maana, Your Excellency, in your own ultimate wisdom, wewe ukatuletea huu mradi wa the National Youth Opportunities Towards Advancement, aka Nyota, kwa lengo la kuwashikilia vijana na kusonga mbele.
Mheshimiwa Rais, leo tuko na kaunti nne. Leo tuko na kaunti nne, tuko na kaunti ya Samburu ambao ni wenyeji leo wametukaribisha hapa. Tuko na kaunti ya Isiolo, tuko na kaunti ya Laikipia na pia vile vile tuko na kaunti ya Marsabit. Umeona wako energized. Today we expect to disburse to 4,159 young people ambao tumewapitisha katika kipindi mrefu ya kuwa prepare. They started their journey about 6 months ago, waka-apply, wakaenda verification, wakatoka pale wakaenda training. Na katika ile leo utaona hata kuna wale wako na watoto, Kuna wale walemavu hapa. Hii program was a bit more deliberate in the sense that tulisema hatutaki kijana wote aseme hana hata fare. Tulikuwa tunawapatia fare, si ndio? Kila mmoja alikuwa anakuja training na anapewa fare, si ndio hivyo? Na wale ambao walikuwa na watoto wachanga tulikuwa tumewatengea mahali daycare na tumewatafutilia watu wa kuwalindia watoto, si ni ukweli? Na I'm happy that leo tuko na wale ambao wamekuja na watoto wao hapa. Na pia tulitafuta caregivers kwa wale ambao walikuwa disabled. Kwa hivyo tuliona kwamba ule kijana ambao alijitokeza anataka kufanya biashara asiwachwe nyuma. Kwa hivyo mimi langu ni kuwashukuru, washukuru sana kwa kukubali kutumia simu zenyu kwa njia inayofaa, kwa sababu watu walisema ni scamish. Hiyo si walikuwa wanasema ni scam?
Vijana oye! Hebu tuseme na nguvu, vijana oye! Samburu oye! Laikipia oye! Isiolo oye! Marsabit oye! Your Excellency, ile Mungu amekuongelesha, ile Mungu amekuongelesha ukafikiria kupea hii vijana wetu pesa ya biashara, mi nataka kushukuru hiyo Mungu na wewe pamoja, Mungu akubariki. There is no program that is so impactful kama hii program ya hii vijana saa hii umefanya. Na mi najua hii vijana wataenda kufanya biashara, watasaidiana na wewe na hii nchi yetu itaendelea mbele. The fact that hakuna president ingine tangu uhuru, hiyo ni muhimu. Iko president ya kwanza Jomo Kenyatta, president ya pili anaitwa nani? Moi, president ya tatu Kibaki, president ya nne Uhuru, president ya tano yetu anaitwa William Samoei Ruto, ndio amefikiria vitu.